Jungle. Audio Jungle.
Jana nilizungumza pale kanisani. Mheshimiwa Spika, kuna kitabu cha Askofu Dr. Emmanuel Lazaro kinaitwa Hukumu ya Mungu kwa Taifa la Tanzania, ambacho alikiandika mwaka 1993, lakini maono haya aliyaona mwaka 1989. Nilienda kukisoma vizuri jana usiku. Mheshimiwa Spika, kitabu hiki ni kizuri sana kwa taifa letu. Aliyelala hapa Mheshimiwa Spika ni katikati ya wazee ambao wameliombea taifa, na usalama ulioko Tanzania tutajivunia kwa sababu ya nyewe wachungaji. Amani ya taifa hili, mshikamano wa taifa hili umetokana na wazee kama huyu ambao hawakuwa na matamko ya kisiasa, bali mambo yalipokuwa hayaendi vizuri walikuwa wanaenda magotini, maana ndipo ulipo usalama wa nchi hii. Na kama kuna watu na wakubali nchi hii ni waombaji. Waombaji ndio wenye usalama wa nchi hii. Hawa wengine wanaopiga piga kelele, wanaochanganya mambo, hawana usalama wa nchi. Usalama wa nchi huko kwa waombaji, ndio wanaweza wakaamuru nchi iende kushoto, iende kulia. Na ninyi, Mheshimiwa Spika, unabii wa Askofu Lazaro alisema hivi, wakati wa Burundi na Rwanda kupimwa hawataweza kusimama, na Tanzania isipotubu na yenyewe haitaweza kusimama. Na Burundi na Rwanda ilipopimwa haikuweza kusimama, ilitokea mauaji ya kimbari. Huu ni unabii wa 89 na 94 ndio mambo haya yalitokea pale Rwanda. Kwa hiyo hapa amelala baba wa taifa hili ambaye alikuwa na mchango mkubwa wa kiroho kwa taifa letu. Sisi kama wana Modio, sisi kama wana Isawero na kata ya Rome, tumempokea mtu wa heshima aliyotoka kwenye ardhi hii, na tunawashukuru kwa kutuletea mtu huyu. Na TAG, Mungu awabariki kwa jinsi ambavyo mmeungana na sisi kwa heshima kubwa. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza huyu diwani wakati anaongea nikawaza, si akapokonya nafasi huyu. Mungu ambariki sana na aendelee kumtumia. Lakini leo nimekuja na hiki kitabu hapa kilichowekwa ratiba ya kusherekea, lakini pia kimewekwa historia ya baba yetu. Sasa ukurasa wa 12 pale, sisomi wote, nasoma tu maneno yaliyosema na wengine wote ambao hatujawataja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote humu tumetajwa kwenye kitabu. Usitoke humu, oh, mimi sikutajwa pale, mbona kama sikuitwa jina. Hata mimi nimejiona nimetajwa kwa sababu na mimi nimo humu kwenye na wengine wengi ambao hatujawataja hapa. Kwa na wewe umetajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga makofi ndo nione una amani umetajwa. Sasa ndugu zangu, leo ya kusema yako mengi kwa kweli. Na hapa wasemaji wote tumewekwa wote katika saa moja, yani hapo wote tu tumeongea. Nikasema sasa jamani, mbona mimi nina historia ndefu kidogo, japokuwa nimefurahi katibu wetu leo wa kanisa kaniita kijana. Nikasema hizi mvi hajaziona. Mungu mwema sana leo. Kwa hiyo jamani, naongea na nyie kama kijana. Maana kuna watu wananiona mzee, katibu kaniita kijana. Kwa hiyo leo mimi ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine maelezo yangu mimi kuhusu baba yetu hapa aliyelala ama babu kwa wengine hayatakuwa marefu sana. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka wakati huo miaka ya 80 mapema hivi, na mimi nimefurahi humu wana Mbeya tumetajwa. Kama wewe hujatajwa wa mkoa, ingia pale kwenye na wengine wengi. Mbeya tumetajwa humu bwana, kwamba kutoka Mbeya kuja Kilimanjaro, na sio kutoka Kilimanjaro kwenda wapi? Mbeya. Sasa katika ile Mbeya iliyotajwa na mimi nimo. Sasa katika kuwemo kwangu nakumbuka katika zile sifa alizokuwa nazo mzee wetu huyu. Sasa sikumbuki alikuja kufanya nini, kwa sababu wakati huo na mimi nilikuwa mdogo. Ndio maana leo nimefurahi kuitwa kijana. Miaka ya mwanzo wa 80. Kwanza ile 76 iliyotajwa humo ndo mimi nilizaliwa. Lakini alikuja nikiwa nimeshazaliwa na miezi kama miwili hivi. Sasa nikawa nawaza lile tetemeko lililotokea lazima lilinigusa nilikokuwa na mimi, ndio maana niko hapa leo. Ama nyie mnaonaje?
Kwa sababu humu limetajwa lile tetemeko la Disemba 1976, nikasema na mimi nilikuwepo, lile tetemeko lilinigusa lazima. Sasa katika kuguswa na lile tetemeko, baadaye Sunday school, sasa sijui kama ilikuwa ni 82, 83 hapo. Sikumbuki hata kama nilikuwa nimeanza shule, lakini Sunday school. Nakumbuka askofu alikuja huko, sijui kama kuna mwanaye hapa anayekumbuka mwaka gani ulikuwa, lakini alikuja na watoto wawili nakumbuka. Hao watoto wawili waliokuja nao walikuja Sunday school na mimi nikiwemo. Sasa wale watoto walituimbisha pambio ambayo kwa kweli tulikuwa hatujawahi kusikia. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tukawa tunasema kumbe hawa wageni kule kwao wanaimbaga nyimbo tofauti na zetu huku. Kwa sababu utaratibu wa Sunday school ilikuwa kila mtoto lazima uimbe wimbo. Ndio mwalimu alivyokuwa anafanya. Sasa wao walituimbisha wimbo ambao nakumbuka mpaka leo. Unajua kuna watu humu imani zao kidogo ni ndogo, wanaweza sema jamani, miaka yote hiyo unakumbuka mpaka leo? Nakumbuka. Kama unataka nikuimbie, sijui yupo ambaye aliwahi kuja naye ama vipi, kwa sababu vinginevyo nitakuwa nakumbuka peke yangu tu. Sijui atakuwa alikuja na nani, sijui kama ni watoto wake wa kuwazaa ama alikuja na watoto wa kanisani, sijui. Lakini alikuja na watoto ambao walituimbia wimbo. Wakati nikimaliza nitaimba wimbo huo, maana kuna watu wanasubiri niimbe sasa hivi, nitamaliza muda wa kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, baba amehubiri hapa, makamu askofu. Na mimi kama nisemavyo siku zote huwa najitahidi, sio kazi nyepesi, lakini najitahidi kutilia maanani mahubiri ili mimi hapo nichukue changu. Sasa leo nimechukua vingi, ila sasa kimojawapo nikasema jamani, mbona anatusema watu wa Mbeya, sisi kwa kulia ndio wenyewe. Na sisi lazima tushikwe, kwa sababu bila kushikwa yani msiba unakuwa kidogo, yani kama sijalia vizuri hivi. Sasa sisi watu tutokao Mbeya, kwa mfano huyu binti aliyekuwa anasoma hapa, binti wa baba aliyelala, yani hapa hata kusoma asingemaliza. Yani asingemaliza, kwanza wangekuwepo waliomshikilia huku na huku wakati anasoma. Lakini wakati huo inabidi asimalize ili watu tusimshangae kwamba hivi amewezaje kusimama? Yani amesimama muda wote ule anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi watu wa Mbeya leo pia ni kati ya watu tunaoomboleza, lakini taifa zima la Tanzania linaomboleza. Pamoja na kwamba ni sherehe, lakini tumeruhusiwa kulia jamani. Si ndio maana nyimbo zile zilikuwa zinasema tutafutwa machozi. Sasa tutafutwa nini kama hatukulia? Kwa hivyo lazima tulie. Leo taifa linalia, tunamsindikiza baba yetu.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.